Charge. Sasa hii ehe. Lakini charge imebaki mbili. Sasa hii itachukua muda gani? Stima ndio imekosa eh? Basi huyu mama sasa nitampangia na nyinyi tuwapangie stima ndio charge iwe full, si ndio? Asante sana mama. Lakini iko M-Pesa kwa hiyo nini? Si ndio? Umeweka Hustler Fund kwa hiyo simu yako? Eh? Naona kama uko na pesa ya Hustler Fund, unakaa kama mtu uko na pesa ya Hustler Fund. So sasa ndio mimi nasema ya kwamba ndio tuwapatie stima, kila mtu akuwe na stima kwake, na tuhakikishe ya kwamba tunasukuma mambo ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika taifa letu la Kenya. Mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000 wapya. Mwaka huu mimi nitawa confirm hawa walimu wawe permanent and pensionable. Mwaka ujao nitaajiri tena walimu 20,000 kwa sababu mimi nataka tuhakikishe kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, apate mwalimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa mtu wa chini, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, sisi wote tunawekwa usawa watoto wetu wakisoma. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hakuna masomo ya mtu mkubwa na mtu mdogo. Watoto wetu wanasoma shule ile ile na wanafunzi na waalimu wale wale. So tunataka tushirikiane hivyo, nataka tukubaliane pamoja na nyinyi. Nataka nimshukuru huyu Chiforomodo, mjumbe wenu. Huyu bwana ananisaidia kusukuma gurudumu kule bunge, ananipitishia maneno ambayo inaleta pesa hapa mashinani. Huyu bwana ndiye amepitisha ile pesa tumepata, ambayo sasa hapa kwenu mtapata milioni 400 ya kuunganisha stima hapa katika constituency hii ya Lungalunga. Asipopitisha hiyo maneno kule bunge, mimi sitakuwa na pesa ya kufanya hiyo kazi. Amefanya vizuri kupitisha ama hajafanya vizuri? Unajua kuna wale wanasema bora kiongozi, lakini kuna wale wanasema kiongozi bora. Huyu bwana sio bora kiongozi, huyu ni kiongozi bora kwa sababu anaelewa ni vipi atapanga mambo ya maendeleo ndio Kenya ibadilike na mahali amechaguliwa hapa Lungalunga ibadilike. Tulikuwa tumekubaliana na huyu bwana ya kwamba barabara ile inatoka pale mpaka hii County Aggregation Industrial Park tuweke lami. Hiyo program tulikuwa tumeweka kwenye finance bill. Nyinyi mnanielewa? Lakini kuna watu wengine walipiga wakapinga hiyo finance bill. Sasa ile pesa ya kuweka hiyo barabara imepotea. Mnaona vile balaa inaingia kwa hii dunia. So huyu bwana, wengine wenu mnamuuliza alikuwa anapiga yes kwa sababu gani? Alikuwa anapiga yes nipate pesa ya kutengeneza ile barabara ifike hapa kwenu. Alikuwa amepiga yes ni confirm hawa walimu wanafundisha watoto wenu katika mpango ya JSS, tupate pesa ya kuconfirm hao wawe permanent and pensionable, ili tupate walimu wengine 20,000 na tuweze kupata pesa ya kukamilisha hii County Aggregation and Industrial Park. Kwa hivyo huyu muungwana amesimama kidete kutetea haki yenu. Kuna wale wengine ambao ni wanasiasa wanafuata vitu popular, lakini huyu bwana anafuata kitu ya ukweli ya kusaidia mwananchi wake. And I want to tell you, I am very confident about the members of parliament of Kwale because they have demonstrated leadership ya kuhakikisha kwamba tunaungana katika kupanga ya Kwale. Nyinyi hiyo ndio, sikizeni. Hakuna vile serikali itapata pesa kama haijapitishwa kule bunge, na inapitishwa kwa budget. Hii kazi yote hii mpaka ipangiwe. Hata hapa county ndio kwa sababu mko na bunge ya county. Huyu governor hakuna vile atafikisha pesa yote hapa chini kama waheshimiwa wa MCA hawajaketi chini wakapitisha budget. Wakiangusha budget kule, Hii dunia yenu inakwama. Nyinyi mnanielewa jameni? Lazima tuelezane ukweli, ndio mambo yalivyo. Tuko pamoja? So nataka tushirikiane hivyo, nataka tuende pamoja, na mimi nataka niwahakikishie Kenya hii tutaibadilisha na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Nimefika hapa pia kwa sababu ya mambo ya ajira ya hawa vijana. Hapa Kwale, mpango yetu ya affordable housing ni nyumba 5,500 ya kwanza. Ninaenda kuanzisha affordable housing pale Kwale.